Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa tunasema alhamdulillah, Mungu atuzidishie afya njema. Na pili nishukuru sana kwa ujio wenu na kutaka kujua kuhusiana na hii siku ya mwanamke duniani na mambo mengi ambayo tujitokeza ndani yake. Na tunaposema siku ya mwanamke duniani, maana ni siku maalum ambapo wanawake duniani hushereheka kwa pamoja. Nikisema kwa pamoja, maana si lazima kama ndio wote dunia nzima na pahala pamoja. Lakini kwa ni siku ambayo wanawake kwa pamoja hukutana kuzungumza yale ambayo yanawahusu wao, kuzungumzia fursa, changamoto, mafanikio, lakini kuweka mikakati mizuri ya kuona ni kwa vipi wanawake hao watasonga mbele. Na kwa nini ilikuja siku ya wanawake duniani? Siku ya wanawake duniani ilikuja baada ya tusema wanaharakati mbalimbali ambao wakati ule miaka hiyo maana iliyopita nyuma walikuwa wakienda katika kupambana katika kuona mwanamke na yeye anapata nafasi ya kushiriki katika mambo mbalimbali. Na hii ilikuja kwa sababu mwanamke alinyimwa hiyo fursa. Na mpaka kulipofika mwaka 1995 tukaona kwamba likapita azimio maalum la Beijing, wanalita Beijing Declaration on Women, kwa maana kuona kwamba azimio la Beijing ambalo limeweka sasa kutambua fursa na haki za wanawake, lakini pia katika kuona mwanamke huyu sasa naye anapata nafasi. Na baadaye sasa ikawekwa maalum siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, kwa hii ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Na ndio hapo sasa ikawekwa siku hii kwamba kila tarehe 8 dunia nzima inaadhimisha siku ya mwanamke. Kwa katika kuadhimisha, maana tukisema wanakutana pamoja wote, kwa maana wote ni tarehe 8, watatofautiana tu kwa sababu time duniani hatuko sawa sawa. Kwa mfano kama sisi Afrika Mashariki, lakini kuna wenzetu wa Magharibi muda tumetofautiana sana. Lakini kuna nchi za Amerika, kwa hiyo tunatofautiana kwa huo muda wa masaa tu, lakini sote ndani ya siku ya tarehe 8 huwa tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Na baada ya maadhimisho hayo kila mmoja katika nchi zake, baadaye tena hufuatiwa na mkutano mkuu wa wanawake ambao unafanyika New York Marekani, ambao nao kila mwaka huwa unafanyika. Na lengo lake linakuwa pale pale kwamba kwenda kuzungumzia, kuona kwamba hatua ambazo wanawake wameweza kuzifikia, lakini vipi wataendelea kusonga mbele, lakini vile vile kujenga mitandao zaidi, kwa maana zile network baina ya taifa moja na taifa jingine, na kwa lengo lile lile jema la kuona mwanamke anazidi kusonga mbele. Na sio mwanamke peke yake, maana mwanamke na msichana. Kwa sababu ukisema msichana maana yake naye baadaye huyu anakuja kuwa mwanamke, kwa sababu atakuja kwa mtu mzima, ndio tuseme ndio mama wa baadaye. Kwa hiyo lengo linakuwa linakwenda hapo. Kwa hiyo ndio siku ya mwanamke duniani. Sana na mwamko ni kwamba sasa hivi tuseme kwa, yani katika hali ya halisi ni kwamba wanawake wengi sasa hivi wameamka katika kuzitafuta fursa ambazo zinawahusu wao. Na kuamka kwao maanake ni kwamba viongozi wetu wa serikali ambao wako madarakani, kwa upande wa Zanzibar kwa mfano Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ameweka fursa nyingi za kuona kwamba anawafikia wanawake na kuwafikia kwenyewe maanake hata kuona kwamba anawawezesha kiuchumi. Na kama mtakumbuka wakati mwaka 2020 Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi wakati ule alikuwa mgombea wa urais, wakati anapita katika kujinadi na kupiga kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka ambao ulifanyika 2020, alikuwa akisema kwamba yeye atafikia makundi yote. Makundi yote akiafikia yakiwa na makundi ya wanawake. Na aliahidi wakati ule kwamba atahakikisha kwamba anafika wanawake wapiki, yani wauza mama ntilie, wanawake yani wanawake wale ambao wanafanya biashara zile ndogo ndogo, wajasiriamali atawafikia, lakini atawafikia mpaka wachora hina na wenye bidhaa nyingine, kazi za mikono mbalimbali atawafikia kwa lengo la kuona kwamba anawawezesha. Lile aliliahidi wakati wa kampeni zake. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, tukaona kwamba ile ahadi yake, kwa sababu ndivyo alivyo Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, kwamba anapoahidi basi huwa anatekeleza. Kwa hiyo kutokana na ile ahadi ambayo aliahidi, alitekeleza. Na kutekeleza yake sasa, moja ambalo alilifanya Mheshimiwa Rais aliunda mamlaka maalum ya kusimamia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambayo ni ZEA. Kwa mamlaka ile mwaka 2022 nadhani iliundwa. Mamlaka ile kuundwa kwake ilikuwa na lengo kubwa la kuona kwamba inasimama katika kuona inawawezesha wanawake, wanaume, vijana wote, manake watu wenye mahitaji maalum kwa pamoja wote wanawezeshwa kwa namna mbalimbali, ikiwemo kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, mafunzo ya kuona kwamba wanaenda katika zile hatua ambazo wanafanya za maendeleo, lakini ikiwemo na kutoa mikopo. Kwa katika hili sasa, mamlaka hii imewezesha wanawake wengi na wao kupata mikopo, na kama 60% ya fedha ambazo zimetoka basi zimewalenga, zimewafikia wanawake. Na wanawake hawa manake katika biashara mbalimbali wako ambao wanawake ambao wamewezeshwa katika, tunasema wafanya biashara. Maana nikisema wafanya biashara kuna wale wadogo, wakati na wale wa juu. Wako wanawake mpaka nao wamefikia hatua ya juu sasa hivi kutokana na kwamba nao wameweza kupata mitaji mizuri ambayo imewezesha kusogea mbele. Na hapo maana mwanzo walikuwa wako chini, lakini kutokana na ile fursa ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka, basi na wao wamesogea. Lakini wako ambao walikuwa hawana biashara yoyote, Sasa hivi maana wameweza kuwa na biashara, maana kwamba wanao wamesogea kutoka sifuri mpaka kuelekea kwenye namba ambazo zinasomeka. Lakini wako ambao walikuwa biashara zao ndogo sana, labda mtu ana kigingi chake kidogo tu anauza vitunguu vidogo hivi, lakini baada ya kwa hizi fursa kuja vizuri, basi kwamba hata ule mtaji wake nao umekua. Kwa hiyo kama kigingi ilikuwa kidogo, maana kigingi lake sasa nalo limekuwa kubwa. Lakini wako ambao walikuwa anauza tu nyumbani, anauza tu kaeka urojo wake, sasa hivi wana mikahawa, wanauza vyakula. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameweka basi imeweza kuwafikia wanawake. Na wanawake hawa maana wakiwa na wanawake ambao wenye uhitaji maalum, kwa maana watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo sasa tunasema kwamba imeleta mwamko kwa wanawake. Katika tunavyosema siku ya mwanamke duniani, maana na kwamba ni kama nilivyoeleza awali kwamba kuangalia zile fursa, changamoto, lakini kuwa na mafanikio na vipi tunasogea mbele zaidi. Basi ni pia katika kuona kwamba wanawake hawa na hawa wameamka katika kuzichangamkia hizi fursa. Na sasa hivi ukitangaza tu fursa, basi wanawake wamefika. Kwa mfano unaweza kuona kwamba kule kuna kuja wenzetu, kwa mfano Coca-Cola wamekuja walishirikiana na ZBC, wakawa wanafanya kama lile shindano la, nimesahau ile jina lake lile shindano ambalo kwa kilifanya. Na wanawake walio wengi wajasiriamali walijitokeza katika kushindana katika lile, yani shindano lile. Maana yake ilizidisha hamasa. Lakini hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameweka kwa kuona kwamba labda mataasisi mbalimbali ambayo yanaweza kuja kushirikiana na serikali katika kuona wanawafikia wanawake wengi, katika kuona wanaamka zaidi. Kwa hiyo shindano lile lilikuwa na mpaka vijijini, katika kuona mwanamke huyu, mwanamke nadhani ilikuwa na mwanamke shujaa kama hivyo liliitwa. Kwa hiyo lilifikia wanawake wengi na baadaye wakapata zawadi ya mitungi ya gesi, na yani ili kuona biashara zao zinakuwa na mbali zaidi. Lakini tuliona makampuni mengi ya gesi kwa mfano, kutokana na mwamko ambao viongozi wetu wakuu wa nchi Dr. Samia na Dr. Mwinyi wameuelekeza katika kuona wanawake hawa wanapata hizi fursa, basi walikuwa wanakuja katika kuona wanafanya mashindano ya kushindanisha bidhaa za wanawake ili kuona wanawake hawa basi wanashindana, baadaye yani ni kama kichocheo cha kuwapa kwamba ushindi kupata labda majiko na mambo mengine na vifaa pia vya kufanyia bidhaa zao mbalimbali. Kwa mfano mimi waziri binafsi yangu, nakumbuka mara moja nilialikwa pale jimbo la Shauri Moyo, jimbo la Mheshimiwa Hamza. Walikuwa pale Oryx Gas na Azania Bank na wengineo, ambao kwa pale kulifanyika shindano la kushindanisha bidhaa, yani upishi tu kwa wanawake kwa kutumia unga wa ngano tu, huu unga wa ngano. Kwa hiyo wako ambao walipika maandazi, chapati na bidhaa nyingine zinazotokana na unga wa ngano. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuwashindanisha fulani, lakini lengo kila mmoja anajua kupika. Lakini hili maana lilikuwa linaleta ile hamasa ya kuona kwamba wanawake washajiike kujitokeza kwa wingi, lakini kujituma, na baadaye pale walipata zawadi na zawadi zilizopatikana, maana ilikuwa jiko, unaondoka na yani mtungi wako wa jiko umekamilika, kila kitu chake, halafu unapata unga, mafuta, sijui yani sukari, yani vitu vya bidhaa ambazo kwamba ukisema unakwenda kufanyisha kuanza biashara, maana tayari wewe umeshapata. Na kwa wale ambao walipata mpaka na fedha. Kwa hiyo hii ilifanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo maana yake ni ule mwamko. Kwa hiyo mwamko huu tunasema kwamba maana umewashajiisha wanawake walio wengi kujitokeza katika hizi fursa. Na au ZBC walishirikiana pia na ZEA, lakini pia tunashirikiana na Mwanamke Initiative Foundation, wanaandaa matukio mbalimbali, lakini ilikuja pia wenzetu wa TWCC, yani ile Tanzania Women Chambers ambao tawi la Zanzibar, pia kwa tunafanya kwa pamoja kushirikiana na wenzetu wa ZEA kupitia ile nini kituo cha kulea wajasiriamali Mbweni. Kwa tunafanya kwa pamoja katika kushindanisha pia bidhaa za wanawake. Yaani bidhaa mbalimbali, maana sio labda za vyakula tu, vile ambavyo wanatengeneza sabuni, wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Yaani ile kuonesha ile kila mmoja ana ubunifu wake, alafu kufanyia ushindani. Na hii imefanyika mwaka jana na mwaka huu tayari pia tumefanya. Kwa hiyo haya yote yanapelekea katika yani kuwaweka wanawake kuwa karibu zaidi, lakini pia kuwahamasisha katika hizi kufanya hizi biashara mbalimbali. Kwa hiyo huo ni mwamko ambao nasema sisi serikali ndio ambao lengo la Mheshimiwa Rais ambalo alikuwa akilisema kwamba kuwaona wanawake. Na hii hata katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ilisemwa kwamba yani kusimamia kwamba wanawake wanawezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo lengo limefikiwa na mwamko wa wanawake nao umepatikana, na tukinasibisha na tunakuelekea kwenye siku ya wanawake duniani, ambayo ni katika kuangalia yale mafanikio kama tulivyoeleza na fursa, basi mafanikio tunasema kwamba yamepatikana. Lakini sisemi kwamba yamepatikana kwa wanawake wote, hapana. Lakini namba kubwa ya wanawake wameweza kufikiwa. Kuhusiana na sheria ama labda mikakati ambayo mwanamke anamdhalilisha mwanamke mwenziwe, labda niseme kwanza swala zima la udhalilishaji liwe kwa mwanamke liwe kwa mwanamume, si swala ambalo linakubalika ndani ya jamii yetu. Kwa maana kwamba hakuna labda jamii yote ambayo inakubali udhalilishaji kwa namna yoyote. Sasa inapokuja kwa mfano kudhalilisha, maana watu wamezoea kuwa na udhalilishaji, wanaume wanadhalilisha wanawake na watoto. Na kwa upande huo, kwa mfano unaweza kukuta kuna sheria ya mtoto ambayo inamlinda mtoto kwamba asidhalilishwe. Kwa Kwa yule ambaye anatenda kosa, maana sheria inakuwa inambana kwa namna yake. Lakini sisi tuna sera pia jinsia. Katika sera ya jinsia tumezungumza mikakati mbalimbali ya kuona namna gani ya kuweza yani kuwaweka wanawake pamoja, kwa sababu jinsia maana mle yani mwanamke na wanawake na wanaume. Lakini tunapozungumzia sasa wanawake kwenye sera ya jinsia, maana pia imeonyesha ile mikakati ya wanawake kuwa kwamba kuwa pamoja, lakini kulinda utu, staha na ya mwanamke. Kwa katika hilo sasa hakuna kipengele chochote ambacho kinaruhusu kuona kwamba mwanamke anamdhalilisha mwanamke mwingine, iwe kwa namna yoyote, iwe kwa kumpiga, iwe kwa kumkashifu labda kwa maneno, ama labda kumvua nguo mwenziwe mtu, kwa sababu kuna watu mfano wanaweza kuingiana maungoni wakapigana kiasi kwamba mmoja anamvua mwenziwe nguo kwa ajili ya kutaka kumwathiri ama kumhujumu labda kama hivyo kwa kutumia vifaa labda vya silaha kama visu, viwembe ama kifaa chochote, yani kwamba hakikubaliki. Kwa hiyo kama sheria nyingine zilivyo, kuna sheria za jinai na sheria nyinginezo. Kwa zote hizo zitafanya kazi yake. Maana sema kwamba labda kuna sheria maalum ambayo imewekwa kwamba mwanamke kwa ajili ya mwanamke mwenzi wetu, hapana. Kwa sababu sheria inapokuwa inawekwa haiwekwi kwa ajili ya mtu mmoja, inawekwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo sheria ya makosa ya jinai maana imezungumza makosa mbalimbali ambayo hayo yakifanyika na sheria nyinginezo. Bahati mbaya mimi sio mwanasheria jamani, naomba radhi. Lakini naelewa kwamba kuna sheria hiyo moja ya makosa ya jinai na sheria nyingine ambazo yani zinachukua hatua kwa yule ambaye atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo kama mwanamke, kama mwanamume atamdhalilisha mwanamke ama mwanamume, basi sheria zinachukua mkondo wake bila ya kujali kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanamume. Kwa hiyo kama mwanamke atakuwa ametenda kosa la kuwa anamdhalilisha mwanamke mwenziwe, basi na vile vile sheria itachukua mkondo wake. Lakini sisi kama wizara, sisi tunakuwa pia tunapita katika kwenda kutoa elimu na kuwaelimisha wanawake wenzetu katika namna nzuri ya kuona kwamba tunasema kwamba wanawake kushikana mikono badala ya kuumizana, labda pengine kuanza kutiana maneno, yani kufanyiana labda zile ufisadi, fitna au kumtu kumdhuru mwingine, bali tunapenda katika kuhamasishana kwamba wanawake tuishi kwa upendo, umoja, mshikamano, ili sasa tuone kwamba sisi tunasonga mbele zaidi, kwa sababu kitakwimu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kitakwimu yake ni kwamba wanawake wamezidi wanaume kwa asilimia 51 kwa 49. Hii maana yake wanawake tuko wengi. Kwa hiyo tukishikana vizuri, basi tutaweza kufikia mbali zaidi. Lakini tukienda ile msube msube, kila mmoja labda hataki mwenziwe afike, hataki apate, tutakuwa hatuwezi kwenda. Kwa hiyo sisi tumepita sana katika kuwahubiri wanawake wenzetu, na tunakwenda kwenye vikundi vya wanawake ambavyo viko vikundi vingi ndani ya Zanzibar yetu. Kwa mfano, tumeshafika vikundi katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, na katika kufikia vikundi hivi, katika kuzungumza yetu, maana tunazungumza katika namna ya kuona ile uzalishaji wa kile kikundi ambacho bidhaa ambazo inafanya, lakini pia katika kuona namna nzuri ya kuweza kusaidiana na kusaidiana kwenyewe, maanake kuwekeana upendo mbele, kuwa kila mmoja kuwa mlinzi wa mwanamke mwingine. Yani kwa hiyo tunakuwa tukiyafanya. Wanawake wenye mahitaji maalum, kwa sababu nao kama nilivyosema, nao ni miongoni mwa wanawake, na kama katiba yetu ambavyo inasema kwamba katiba yetu haikumbagua mtu yeyote, kwamba kila mtu ana haki sawa na mwingine na kila mmoja anapaswa kuishi, kutunzwa heshima na utu wake. Na inapokuja swala la wanawake wenye mahitaji maalum, sisi pia huwa tunawafikia. Kwa mfano kama kupitia wizara yetu, kama wizara, sisi kwenye wizara yetu tunakuwa tuna watu au si wanawake watupu, lakini wao mpaka na wanaume na wengine watu wazima wako ambao wana mazingira magumu. Serikali kupitia wizara yetu tunakuwa tunawasaidia kila mwisho wa mwezi. Yani ile tunasema kwamba familia ambazo zina maisha magumu zaidi, wakiwemo na watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hiyo wamo wanawake, wamo na watoto kwenye hizo familia. Kwa hiyo tunakuwa tunazisaidia 30,000 kila mwisho wa mwezi. Lakini sisi kama tumezifikia zote, hapana. Kwa mujibu wa uwezo ambao tuko nao, kwa mujibu wa bajeti tulionayo sisi. Kwa mwaka sasa tuna familia tunazilea kama familia 280 Unguja na Pemba ambazo sisi tunakuwa tunasimamia. Lakini miongoni mwao wamo na watu wenye ulemavu. Lakini inapokuja pia la wanawake wote wenye ulemavu, kwa mfano tunaposema katika hizi fursa za na wao kuwezeshwa kiuchumi, katika mikopo ambayo inatolewa, basi ile tunasema consideration imewekwa pia kwa wanawake wenye mahitaji maalum. Na kama inakuwa ni kikundi, basi kikundi kile nacho tunakuwa tunakisukuma kuona nao wanapata mikopo. Kwa hiyo tunakwenda tunashirikiana sana na wenzetu wa nini ile idara ya watu wenye ulemavu ambayo iko chini ya nini ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, lakini kuna ile jumuiya ya watu wenye ulemavu tunashirikiana nao katika mambo mengi. Kwa mfano hata sisi tulikuwa tuna fursa ya mafunzo, basi tunakuwa tunawashirikisha. Kwa kama tunachukua wanawake labda 30 kwa mfano, basi tunakuwa tunatoa nafasi kwa upande wale kule, nao tuletea wanawake ambao wanashiriki kwenye mafunzo haya.
Na kama haya matukio ambayo nimekutajia, kwa mfano kama ile tukio ambalo lilifanyika pale Maisara, mgeni rasmi nakumbuka alikuwa Mama Mariam Mwinyi, wale waliwashirikisha wenzetu wa Coca-Cola, walikuwa na ZBC, ZEA na sisi wizara yetu tulikuwepo. Nimesahau na wadau wengine, lakini walikuwa hao walikuwa ni wadau wakubwa na wale makamani ya gesi yale. Kulikuwa kuna yani kundi maalum la wanawake, yani wanawake wenye ulemavu ambao na wao waliingizwa kwa ajili ya kwamba katika leo uwezeshaji na wao wawemo. Kwa hiyo hawakuachwa nyuma na hawaachwi nyuma katika maeneo yote. Kwa hata katika ukiachia hiyo, lakini hata katika ile mikopo ambayo inakuwa inatoka ya serikali, mikopo ambayo wanapewa kuwawezesha wananchi kiuchumi, basi na wanawake watu wenye ulemavu na wao wamo. Lakini ukija katika ile mikopo ambayo ile mikopo ya halmashauri ile 442 halmashauri kama ambavyo ilikuwa huko nyuma miaka ya nyuma, lakini kwa sasa inatolewa na wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini zile process zake za mwanzo zinaanzia kule kule kwenye ngazi za halmashauri husika. Kwa hiyo kuna 442, kwa maana 4 wanawake, na hii wanawake maki ni jumla. Haikusema labda mwanamke tu aliyekuwa si mlemavu, hapana. Maki 4 hii ya wanawake wote. Kwa hiyo inawezekana akawa na walemavu basi akaingia naye katika kundi la mwanamke. Na kuna 4 ya vijana. Vijana hawa manake haikuangalia kama vijana wa kike au wa kiume, lakini ni vijana wote wenye umri ambao wanahesabika kwamba huyu ni kijana, ukiwemo mfano na nyinyi hapo, basi mnaingia katika kundi la vijana. Lakini kwa mfano kama wewe mwanamke, kwa una fursa kwamba unaingia kwenye kundi la vijana, lakini una fursa pili unaingia kwenye nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo unaingia huku na huku tunasema. Ingawa mtu apewe mkopo mara mbili, lakini maana yake wanasema kwamba una madirisha mawili ya kuwa na unaingia. Lakini kuna tu ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hii haikuangalia kama ni wanawake ama ni wanaume, lakini wote wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo wenye mahitaji maalum maana yake hapa wakiwa wanawake na wao wamo na wanaume pia nao wamo. Lakini hawa wana jinsia zao, maana wana me ama ke. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamume kaingia huku na mwanamke akaingia kule kwenye wanawake. Yaani mwanamume akaingia kwenye vijana, akaingia kama kijana wa kiume, lakini na ile kwenye mahitaji maalum pia nako akaingia. Kwa hiyo haikuacha nyuma. Na kwa nini labda pengine ikawa tu, nakumbuka kwamba kwa sababu anasema hili tumeka takwimu ya ile za 2012. Kwa sasa hivi kuna takwimu nyingine za 2022, miaka 10 imepita. Kwa nadhani utaona namna gani pengine mabadiliko ambayo yanaanza kufanyika, basi atatazama pia katika kuona yani kubalance labda hii hesabu. Na hii nakumbuka nilisikia juzi tulikuwa katika kikao kimoja Tanzania bara na wenzetu kwa tunazungumza, wakasema kwamba kumbe ilivyopangwa hii ilikuwa imeangalia zaidi yani ile takwimu za sensa ya mwaka 2012. Lakini sasa hivi tunazo takwimu za sensa za mwaka 2022. Kwa hiyo serikali imejipanga kuona kwamba kutumia takwimu zile mambo mengi basi yanaendelea katika kuboreshwa. Kwa lakini mpaka sasa tunazungumza tuna 442. Kwa hiyo tu ile ipo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wakiwemo na wanawake. Kwa hiyo hawakuachwa nyuma na wanaendelea. Lakini kwenye uwezeshaji wa mambo mbalimbali, kwa mfano kwenye kutoa boti na vifaa vingine, basi pia nako wanawake wenye ulemavu na wao hawakuachwa nyuma. Na kwa sababu na wao ni sehemu yetu, ni sisi. Na kila mtu ambaye ameumbwa na dunda, ambaye anapumua, basi naye pia ni mlemavu mtarajiwa. Kwa hakuna ambaye anajua kesho yake. Kuwa tu kwa Mwenyezi Mungu sote atujalie salama, lakini pia tufe kwa salama, yani atuishi kwa salama kila mmoja. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo na wao wanafikiwa vizuri. Na sisi wizara yetu huwa tunashirikiana kama vile tunashirikiana na wenzetu hawa, manake wa kile chama, jumuiya ya watu wenye ulemavu tunashirikiana nao vizuri, lakini hata na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais kwenye ile idara ya watu wenye ulemavu tumekuwa tukishirikiana vizuri. Na mara nyingine unaweza kukuta kwa mfano labda inaweza kwenda mwanamke kaenda kule, basi anarejeshwa kwenye wizara yetu, akamwenda wizara ya wanawake na watoto, kwa sababu ndio kuna kwa wanawake. Lakini na sisi kuna nyingine inawezekana ikaja hapa kwetu tukalipeleka kule kwa ajili ya ile kuona tunavyoshirikiana na kusaidiana, ili kuona tuna namna gani tunamsaidia mwanamke mwenzetu, lakini watoto na wanaume pia kwa ujumla wake. Kwa hivyo ndio tunavyokwenda. Asante. Labda niseme katika hili kwa sababu linapokuja swala kama hilo, hasa linapohusu la watu wenye ulemavu, tunashirikiana na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, iwe kwa mtoto iwe kwa mtu mzima. Na hilo la watoto hao wanalosema ndio nimelisikia kutoka kwako, lakini kama ofisi na sisi tulifuatilia vizuri kushirikiana na wenzetu hao na tawala za mikoa, kwa maana kwamba kwa hapa kwa wilaya mjini kwa mfano, kwa tunashirikiana nao sana kwa masuala kama haya yanapokuwa yanatokezea. Labda ikitokezea kuna watu sio wanaonekana wengine watu wazima, wengi walikuwa ni watu wazima, kwamba wanaonekana wanasukumwa na vigari na wanatolewa asubuhi wanakotoka wanakuja mjini. Ili tulifanya kazi kwa pamoja sisi tawala za mikoa na wenzetu ofisi ya makamu kwanza wa rais. Sasa kama sasa hivi kuna na watoto, basi nalo pia naomba nilichukue ili tuone tukafanye kazi kwa pamoja, ili tuone namna gani ya kuona kwamba tunanusuru watoto hao, kwa sababu kataa kwenda hivyo manake huwa ni udhalilishaji. Kwa sababu kumfanya mtoto hivyo, wako ambao wana nia njema na wako ambao wana nia mbaya. Wako ambao wanaweza kuwadhalilisha hao watoto, wanaweza kuwabaka, wanaweza kuwalawiti, yote yanaweza kufanyika.
Lakini pia hii kitendo cha kufanya mtoto hivyo, maana kwanza mtoto hatakiwi hata ile kufanya kazi. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mtoto maana yake hatakiwi kutumikishwa. Labda tu mtoto nyumbani ile kumtuma kikawaida maana yake. Lakini sio ile kumtumikisha kwa ajili ya kuingiza kipato. Hiyo tu anafanya kwa ajili kwamba mtoto naye akue katika ile kumjenga misingi mizuri ya maisha, kwamba mtoto naye anakuwa vizuri. Lakini kinyume na hapo, maana yake sheria ya mtoto inazuia mtoto kutumikishwa, mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo na hiyo nayo ni kutumikishwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya mtoto, maana yake inamlinda mtoto wetu huyu. Kwa hiyo tutalifanya kazi kwa pamoja wenzetu hawa ili kuona tunanusuru watoto wetu hawa wasidhalilishwe. Na ningependa kuambia wanawake, kama nilivyoeleza awali kwamba siku ya mwanamke duniani kawaida huwa ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini sisi kwa upande wa Zanzibar tutaadhimisha siku hii tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 katika maeneo ya Nyamanzi, na mgeni rasmi tunamtarajia sana kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na niombe wanawake wenzangu wote, na hili sitaki wawe wanawake watupu, yani kwa sababu wanasema ilivyo, alipo mwanamke na mwanamume yupo, na alipo mwanamume na mwanamke yupo, kwa sababu tunategemeana. Ndio maana tukaumbwa hivyo. Kaumbwa Adam akatolewa Hawa kwenye ubavu wake. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo niombe sana basi wanawake na wanaume kushiriki kwa wingi katika siku yetu hii, ambapo siku hii sasa ujumbe wake unasema kwamba ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Kama nilivyosema kwamba ametajwa na msichana, kwa sababu msichana huyu leo, kesho anatajwa kwa mwanamke. Kwa hiyo ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo. Kwa hiyo najua katika familia zetu manake mwanamke yupo. Kama sio mke basi kuna mama, kama si mama kuna bibi, kama si bibi kuna dada, kuna shangazi, mwanamke yupo. Lakini pia kwenye familia hizi kuna na wanaume. Niombe basi kina baba tujitokeze kwa wingi katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani, siku ambayo pia na nyinyi wanaume mmetokana na mama waliowazaa. Kwa bado na nyinyi mnahusika na hii siku yetu. Lakini tunaposema maendeleo ya mwanamke, basi na mwanamume naye anakuwa yuko pembeni yake. Kwa sababu mwanamke peke yake hawezi kufanya peke yake. Kwa maana kwamba hata kama anauza biashara, hawatanunua wanawake watupu, watakuja kununua tu na wanaume. Kwa maana tunawahitaji na wao waje wawepo. Lakini pia mwanamke huyu huyu huko nyumbani, unaweza kukuta pengine kuna mwanamume mwingine akamzuia tu mke wake kwamba kazuia ruhusa. Na ndio maana tunataka na wao waje waone nini ambacho kinafanyika kwa wanawake, ili wasidhani tu labda wanawake wanapokuwa kukutana katika vikundi vyao, wakadhani kwenda kule labda kuzungumza yale yasiyokuwa na maana. Wajue kwamba wanawake kikutana anakwenda kuzungumza yaliyokuwa na maana na yenye tija. Kama wako ambao wanazungumza mambo yaliyokuwa sio, hayo naomba niweke pembeni, maana sio malengo ya siku hii. Na niombe pia kutoa wito kwamba tusitumie vibaya, yani uhuru ambao tunaopata sisi wanawake kwa kufanya yale ambayo sio mambo mazuri, bali tuende katika yale ambayo yanatupasa sisi kuyafanya. Kwa hiyo nipende kutoa wito wangu na niombe kwa wingi tushiriki basi siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 2025. Na kwa upande wa kitaifa itafanyika Arusha katika viwanja vya Amri Abeid, na mgeni rasmi huko anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye na yeye pia ni rais mwenye jinsi ya kike, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wale ambao wataweza basi tunaomba na wao washiriki katika siku hiyo Arusha, lakini kwa tuliko Zanzibar maana ni fursa kwetu, tuko hapa hapa, tujitokezeni kuja kwa pamoja kujumuika, na tukiona kwamba mwaka huu 2025 maana tumetimiza miaka 30 ya lile azimio la Beijing la mwaka 95. Kwa hiyo ni heka heka kubwa, ni shamra shamra ambazo sisi wanawake tunapaswa kujumuika kwa pamoja. Lakini pia kwa sababu tumefanikiwa katika kuunda majukwaa ya wanawake kiuchumi ambayo haya yameanzia katika ngazi ya shehia, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo maana ni fursa kwetu wanawake basi kuja kwa pamoja kuona Mheshimiwa Rais kuja kututambua rasmi vizuri, maana ile official tunasema Mheshimiwa Rais sasa leo anaona majukwaa yake yako pale mbele, kwa sababu ni miongozo ambayo yeye ameitoa. Kwa hiyo anakuja kukutana nao wote na wanawake wengine wote. Kwa hiyo niombe sana, sio pa kuacha, sio jambo la kukosa, ni jambo jema zuri la kuona kwa pamoja basi tunajumuika na Mheshimiwa Rais wetu katika kuja kuzungumza na sisi wanawake. Na Mheshimiwa Rais kawaida huwa anapokutana na wanawake anasema maneno mengi mazuri ya kuendeleza hamasa na maendeleo. Lakini pia atatuambia ni namna gani ambayo kama serikali itaendelea katika juhudi zake za kuona inaendelea kusimamia wanawake. Kwa hiyo hayo yote tutapata wapi? Tutapata Nyamanzi siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 saa 1:30 tukutane kwa pamoja tuje tushereheke, ambapo tukiona kwamba ushiriki wa mwanamke na msichana ni kichocheo cha maendeleo.